Papai ni tunda lenye manufaa mengi mwilini na hupendwa sana kutokana na ladha yake tamu yenye sukari mdomoni. Papai likiwa mbichi huwa la rangi ya kijani kibichi, ila likiiva hubadilika na kuwa rangi ya manjano. Katika kaunti ya Machakos tulizungumza na msimamizi wa shamba la mkulima mmoja ambaye amejitosa kwenye kilimo cha mapapai. Rose Mule alitueleza kuwa kuna papai aina mbili, moja ikiwa ya kienyeji ambayo huchukua muda mrefu kabla ya kuzaa, huathiriwa sana na magonjwa na mazao yake huwa matunda machache, ila aina ya pili ni tofauti. Hii huwa ya mbegu chotara ambayo hustahimili magonjwa, huchukua muda mfupi kuanza kuzaa, huzaa matunda mengi na pia hairefuki sana, hivyo hurahisisha shughuli ya kuvuna, na linapoiva hukaa muda mrefu likiwa imara, hivyo kuepushia mkulima hasara kutokana na kuoza. Katika upanzi wa papai, mkulima hutengeneza kitalu ambapo hupanda mbegu bora baada ya kuchanganya mchanga na samadi, kisha humwagilia maji mara kwa mara kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Miche inapokuwa, mkulima huchimba mashimo kulingana na idadi ya miche yake, kisha huchanganya mchanga na samadi, humwagilia maji, kisha hupanda miche yake.
Huwa tunazitengenezea kwa nasari, kutoka kwa nasari tupande, hapo inachukua mwezi mmoja na nusu.
Papai za mbegu chotara huchukua muda wa miezi kama 6 kisha huanza kuzaa matunda. Mkulima huvuna mapapai yake kila wiki na miti ya mipapai huendelea kuzaa matunda kwa kipindi cha miaka 3.
Zile za zamani, zile sio improved, zinaweza chukua hata mwaka na nusu. Kuko na ile imekuwa improved. Variety ziko nyingi, kuko hata zingine zitachukua miezi 5 na mnaanza kupata matunda.
Kama mimea mingine, papai huhitaji kutunzwa na kumwagiwa maji na kulindwa na wadudu. Rose Mule alitueleza kuwa kilimo chao ni kila wakati kwa kuwa hawategemei mvua peke yake.
Mvua hatuwezi tukategemea, tuko na borehole, kwa hivyo maji haikosekani. Kama kuko na weeds lazima zing'olewe, ziondolewe, ndio iweze kupata chakula kutoka kwa mchanga vizuri. Kama kuko na tuseme pest ama diseases, tuna control.
Baada ya mapapai kukomaa, huanza kubadilika rangi kutoka kwa kijani kibichi na kuwa rangi ya manjano, ambapo lazima mkulima awe makini ili avune na kupeleka sokoni kwa wakati ili kuzuia hasara ya kuoza. Rose Mule kwao soko halijakuwa changamoto, kwani wana mkataba na hoteli ambayo hununua mapapai yao kwa wingi, huku chache zikinunuliwa na wateja wengine.
Tuko na ready market, tuko na hotels zile ziko kwa ranch na wanachukuanga matunda yote tunapeleka huko. Tunapatanga customers wengine wa kutoka nje, lakini hao ni kuja tu kununua kidogo kidogo.
Mapapai yakiiva huliwa na wengine hupenda kutengeneza sharubati na wengine hutumia mapapai mabichi kulainisha nyama kabla ya kupika.
Huwa wanatumia kwa salads au ama saa zingine wanatengeneza juice. Kuko na wale wanataka kukula ikiwa raw, so inategemea na customer.
Nikiripotia makala ya Kilimo na Undugu, jina langu ni Magdalene Munyambo.